Katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar, Hamis Mbeto Hamis, kwa namna nyingine tunaweza kusema kama vile ameweza ACT Wazalendo baada ya ziara yake ya kina katika jimbo la Mtambwe la kuzunguka nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kumwombea kura mgombea anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Katika ziara yake hiyo amepata nafasi ya kukutana na makundi tofauti tofauti pamoja na kuwaeleza hali halisi ya namna ambavyo wawakilishi hawa wa wananchi kupitia vyama vya upinzani wanavyotumia nafasi zao kwa maslahi yao binafsi na wala si maslahi ya wananchi.
Mimi nikwambieni maneno ya busara na hekima. Kanionyesheni hapa leo nyie mradi mmoja tu uliofanywa na mbunge ama marehemu mwakilishi. Hawa kila mwaka wanapewa milioni 24 kwa ajili ya maendeleo ya jimbo. Milioni ngapi? Na yeye anapewa milioni 12 mshahara wake. Tunafahamiana? Lakini wanakwambieni kazi ya serikali kuu ni kuleta vitu kama vinne. Kuleta barabara, Mtambo barabara ipo haipo? Ipo. Sasa hivi inaongezeka na hii inajengwa. Hiyo ndo kazi ya serikali kuu. Serikali kuu haikupi pesa wewe mfukoni. Kazi ya serikali kuu kujenga skuli. Skuli zipo hazipo? Mpaka chuo kikubwa kile daa kipo pale. Si ndio? Serikali kuu kujenga hospitali na vituo vya afya. Serikali kuu kuleta umeme, umeme mnauona ule pale. Zile kazi ndogo ndogo zinatakiwa zifanywe na wabunge na wawakilishi, na wanapewa pesa kila mwaka. Lakini washazoea kuja Mtambwe, wakakwambieni, wakupigeni kasumba, atakuja tena patazunguka. Mkiwapa tena CCM inaendelea kunawiri tu, wala haina shida. Kwani miaka mingapi hamuipi kura Mtambwe? Anaumia ni nani? Ni nyinyi wananchi, sio CCM bwana. Rais anakuwa CCM, mambo yanakwenda tu. Lakini mimi juzi nilienda Kojani, watu wa Kojani kama mlikuwa mnaangalia clips zile, sasa wengine mtakuwa mmeziona. Watu wa Kojani wazee wameniita, wakatuambia baba, katika jambo ambalo tunamuomba Mungu atusamee kwa kufanya makosa. Wamemchagua Chande miaka miwili tu na miezi 10. Magorofa mawili ya skuli hapo Kojani, tena kisiwani. Skuli nani, hospitali G+1 ipo anajenga mbunge, kwa sababu mbunge na mwakilishi kutokana na nafasi yake anapewa hadhi ya kidiplomasia, ana uwezo wa kwenda kuomba misaada kwenye balozi na ya asasi mbalimbali za kimataifa ili kuwaletea wananchi wake. Hivi nikuulizeni, Mtambo umefanywa nini? Tuzungumzeni hapa wingi sote Waislamu na sani hapa. Kipi? Kumbe miaka 30 sasa hivi tumekuleteni mwalimu wenu, wengine shemegi yenu, wengine mkwe wenu, shafahamu. Hebu mpeni miaka miwili tu na sisi sote tukamfanyie kazi. Si kesho kutwa tunatenda 2025 muone mtakapobadilika Mtambwe. Lakini wakaendelea kuja kukutieni ujinga, nyie mtamnyima atenda zake, si ndio? Shida yenyewe ndio mtalalamika kila siku, hatuwaoni hatuwaoni. Sasa mimi nikuombeni ndugu zanguni kwamba muda umefika kuonesha kwa vitendo